Tukitoka Uholanzi sasa tuelekee kule kaunti ya Kisii ambapo wakazi wa Nyamarambe huko Mugirango Kusini wameandamana kulalamikia kufungwa kwa hospitali ya Nduru kwa wiki 3 mfululizo. Hii ni kutokana na hatua ya madaktari na wahudumu wa afya kususia kutoa huduma baada ya wahudumu wa afya kushambuliwa na majambazi mwezi mmoja uliopita. Afisi za CDF eneo la Nyamarambe sasa zimegeuka kuwa eneo la kutoa huduma za matibabu kwa wakazi, huku madaktari kutoka sehemu mbalimbali wakijitolea kuwasaidia wakazi.
And this machine that was supposed to be taken from here really stands for the women. We need our people treated. We cannot have women of Kisii County, of South Mugirango, going to have babies in actually Kisii KTRH. Why should we be treated like we don't belong to Kisii County?
Kama hatarudisha services Isanduru, kuna volunteers wamejitolea. Leo mkienda huko nje mtapata madakta wamekuja wanafanya volunteer work kusaidia watu wetu.
Watu wanakufa. ODPP amenyamaza, DCI amenyamaza. Sio kwamba wajui ni nini inaendelea, ni kwa sababu ya watu ambao wanasema wako serikalini, eti wako sisi ni serikali ya UDA, kwa hivyo wataweza piga watu, wataweza fanya chochote. Nataka kuuliza, serikali itaweza kuwa na pande mbili ya sheria?
Tuliona jana katika mtandao ya kwamba wameandika ya kwamba daktari warudi, lakini bahati mbaya wakaandika barua ya kwamba daktari ambaye ameajiriwa mmoja tu asirudi kwa sababu hajalipwa mshahara for the last one year.